Kuna filamu nyingi sana ambazo zimechezwa ambazo zote zilikuwa zinazungumzia maisha ya manabii mbalimbali, lakini kati ya nabii ambaye amechezewa michezo mingi sana basi utataja pia ni Yesu Mnazareti. Kati ya zote zilizochezwa, zote ambazo zimechezwa kumhusu huyu bwana, ipo filamu moja iliyochezwa na BRIANDECORN. Hii ndio ilikuwa best of the best kuliko filamu zote zilizochezwa zikizungumza visa na mikasa ya manabii, lakini pia zilizozungumza maisha ya Yesu mwana wa Mariam au Yesu Mnazareti. Sasa basi, acha nikuchukue tusafiri twende mpaka katika Galilaya ya kale. Filamu hii ilichezwa mwaka 1979 na ndio filamu ambayo ilikuja kumpa heshima kubwa bwana BRIANDECORN.
Ole wenu ninyi mnaocheka sasa, maana baadaye mtalia na kuomboleza.
Sitaki kukueleza mwanzoni ubora haswa wa filamu hii. Nitakueleza mwishoni. Kwanza nataka nikujuze moment ambayo siwezi kuisahau kwenye maisha yangu yote, na moment hiyo ilisababishwa na filamu hii ya Yesu mwana wa Mariam. Bwana we, ilikuwa ni mwezi wa 12 kati ya mwaka 94 au 95. Nikiwa primary schools na nimefanyiwa uhamisho kutoka Dar es Salaam Mgulani, natakiwa nikasome shule moja ya msingi inaitwa Mwembeni pale Magoroto kijijini kwetu. So wakati nimefika pale, siku kama tatu baadaye kukapigwa mnada ya kwamba wanakuja watu kuonyesha filamu. Kijiji kilikuwa hakuna mtu mwenye TV, hakuna umeme, hakuna lolote lile. Kwa hiyo wakaja na jenereta zao, likapigwa tambara, ikamulikwa picha ukutani. Wakati ule walikuwa wanatumia sana kwenye ukuta zaidi ya kuweka tambara. Ikaanza picha ya Bwana Yesu Mnazareti, ile ambayo imetiliwa sauti ya Kiswahili. Moment ya mle ndani ilikuwa kimya, tofauti na waonyesha filamu hii hawa walivyozania, kwa sababu baada ya filamu hii ilikuwa inafuata Delta Force 1, ilikuwa ni ya Chuck Norris. Kimya mno, hali ya mandhari ikaja kubadilika kabisa pale tu bwana huyu aliigiza nafasi ya Yesu mwana wa Mariam wakati anasulubiwa msalabani. Vilio vya kwikwi vya chini kwa chini vikaanza kusikika kwa makundi ya watu wengi tu. Tule sisi ni watoto na kucheka tunacheka tukishangaa nini kilionekana. Baadaye vilio vikawa vinasikika kabisa mpaka picha hii inaisha. Watu wote walitoka, hata ile Delta Force 1 ambayo ilikuwa imelengwa kuwa ndio filamu ya kutizama haikupata watu wengi wa kutizama ukilinganisha na picha hii. That's why inasema hii ni moja ya picha best best kuwahi kutokea. Kwa hiyo hii ilikuwa ni great moment kwa wakati ule. Hebu bonyeza link ambayo iko kwenye bio hapo, twende YouTube tukaendelee kuzungumzia ukubwa na ubora wa filamu hii ya Yesu. Mwenye mwongozaji wa filamu hii anaitwa Bwana Peter Sachs, ndio aliongoza hii. Aliandika script. Tabu yake kubwa aliyoipata ilikuwa ni kusoma Injili ya Luka, kwa sababu mwanzo wa story mpaka mwisho wa story ya filamu hii Jesus Christ ambayo imechezwa na BRIANDECORN imetoka katika Injili ya Luka. Na Injili ya Luka au Luka ni miongoni mwa wale wanafunzi 12 wa Bwana Yesu Kristo. Wao ndio wameitoa huko wakaileta katika picha na kuwaelimisha watu. Pili, filamu hii ni moja ya njia ambayo ilitumika kuwanyoosha watu wa imani ya dini ya Kikristo kufuata maadili yao kwa kiasi kikubwa ile mbaya. Lakini tatu, ukubwa wa filamu hii na picha ilivyoteka nyoyo za watu ndio picha pekee ambayo ilimfanya Bwana Brian kushindwa kuzunguka mitaani baada ya kama miaka mitatu tu kutoka kwa filamu hii, kwa watu kumuitikadi au kumweka kwenye ile nafasi ya Jesus Christ. Lakini haikutosha hivyo tu, ukubwa wa filamu hii ulipelekea sura ya Bwana BRIANDECORN kutumika kwenye nyumba za ibada, baadhi ya nyumba za ibada. Lakini kama sio mtaani kwa ndani kwenu wewe kama ni muumini wa dini ya Kikristo, basi kwa jirani yako au kwa mshikaji wako pia ulikuta picha hii ikitumika kama sehemu ya kubashiri au kielelezo cha Yesu Kristo. Unaweza kuona ukubwa wa hiyo filamu ulivyo. Binafsi ukiniuliza, pati yangu pendwa mno katika filamu hii kwa miaka yote ambayo nimeitizama, nitakwambia ni ile pati ya Yuda msaliti alipomsaliti Bwana Yesu. Yes, unaweza ukashangaa, lakini mimi ndo pati ambayo niliipenda kweli kweli, na niliipenda kwa sababu kuu kama mbili kwa tatu. Moja, ilinipa picha ya kwamba miongoni mwa watu ambao tuko nao Tunafanya nao kazi, tunazunguka nao, wapo na sisi kwa ajili ya maslahi yetu, maslahi yao kwetu sisi. So hivyo wakipata sehemu nyingine maslahi zaidi ya sisi, watatusaliti sisi na kutuweka pembeni, na hiyo ni nature ya mwanadamu. Ukifuatilia katika historia, Yuda alikuwa ndio mkusanyaji wa sadaka zote na mweka hazina wa fedha wa misafara hii. Kwa hiyo hata msafara ulipotaka kula, yeye ndo alitoa chochote kununua chochote. Lakini walivyokuja watu Wayahudi wakampa vipande 30 vya fedha na kumtaka kumuonyesha ni nani huyo anayejinadi kwamba yeye ndo mfalme wa Wayahudi, alikwenda akamsaliti na akamtoa sadaka kwa vipande 30. Kwa hiyo huku maslahi yalipanda zaidi ya maslahi yalivyokuwa huku. Ndio maana nasema hiyo mimi kwangu ndio pati pendwa kuliko pati zote. Ukitaka ni hivyo, usipotaka ni hivyo. Asante kwa kuendelea kufuatilia. Subscribe, bonyeza alama ya kengele. Hii filamu ilitoka mwaka 1979. Your host Mwenenu bin Nasib.